Na mimi kwa majina naitwa Mhandisi Yusuf Salim, ni mhandisi wa mkoa wa Njombe. Leo tuko kwenye kitongoji cha Magereza, kijiji cha Ibumila, ambao tulikuwa na mradi wa zaidi ya kilomita 3 za LT. Zaidi ya milioni 80 zimetumika kwa ajili ya kujenga mradi, na mradi umekamilika, na hivi leo tuko kwa ajili ya kuunganisha wateja. Tuna zaidi ya wateja 80 wamelipia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutamaliza leo ili waweze kupata huduma ya umeme. Wakazi wengine wa maeneo haya kikubwa ni tunahamasisha pia waweze kulipia kwa sababu gharama zenyewe ni nafuu, shilingi 27,000, ili angalau kila mwananchi aweze kupata umeme na ile lengo la serikali la kwamba kila mwananchi awe na umeme liweze kufanikiwa. Huu ni mwendelezo, huu ni mwanzo tu, kwa sababu lengo ni kuunganisha wateja wote. Na kama ulivyoona leo tuko kama timu, tuna zaidi ya magenge 15 hapa. Lengo ni kwamba wateja wote tuwaunganishe leo. Kwa hiyo tunapenda pia kuambia wananchi sasa wa Ibumila, hasa kwenye kitongoji cha Magereza, basi waweze kulipia kwa wingi sasa, kwa sababu tayari vifaa vipo, ili angalau tuweze kuwahudumia, tuweze kuwapatia umeme kwa wakati kabisa. Ni kweli kwamba kwa mkoa wetu wa Njombe tumekuwa na changamoto hiyo ya wananchi kupanda miti hasa karibu na miundombinu ya umeme. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba kwanza kinasababisha umeme kukatika katika. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba ile tunasema wayleave, ile njia ya umeme kutoka kwenye miundombinu yetu kwenye laini kubwa, manake ni mita 5 upande wa kulia na kushoto. Kwa angalau basi pengine miti ambao wanapanda angalau waanzie pale kuanzia hiyo mita 5, ili sasa hata mti ule ukianguka basi usiangukie kwenye line, kwa sababu ya kuepusha kukatika katika kwa umeme. Taratibu anatakiwa atupe taarifa sisi kwa ajili ya kutoa kwanza huo umeme, ili huyo mtu aweze kukata mti usije kusababisha madhara. Kwanza anaweza kusababisha maafa, lakini pia lazima umeme utakatika. Kwa sasa ili kuepusha hilo, naomba watupe taarifa kama kuna mti ambao uko karibu, ili tuzime umeme wakate mti kwa usalama, alafu turudishe umeme.
Mimi naitwa Florida Mwema, Florida Godwin Mwema, nakaa kijiji cha Ibumila, kitongoji cha Magereza. Kwa kweli nashukuru sana, changamoto ya umeme tulisubiri kwa hamu, tunashukuru umeme umekuja, tunashukuru sana. Changamoto tuliyokuwa nayo kubwa, kwanza umeme Magereza, biashara zilikuwa chini, mashine kusaga ilikuwa mbali, yaani vitu vingi tulitumia kwa kufuata kwa wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru sana changamoto ilivyofika, Mungu ametusaidia, tumepata umeme kwa bei nafuu. Serikali yetu tunaishukuru, viongozi wetu kwanza moja tunawashukuru, wote waliohangaika umeme mpaka tumepata tunawashukuru. Kwa hiyo shukrani sana. Mimi ninachowashukuru, naomba waongeze juhudi, na wenzetu ambao bado haujawafikia uwafikie, ndio labda nitakachoomba. Maana na wenzetu nao watahitaji huduma, watasema Magereza wamepata, wapi wamepata, na sisi tunataka tupate. Kwa hiyo na wenzetu walau wakija kubahatika wapate nao kwa nafasi yao.
Ni kusaga. Kusaga ni kweli wamama wanachukua muda mrefu mpaka kiasi ambacho hata maendeleo ya nyumbani yanakwama. Kwa mfano akienda kusaga kurudi saa 5 tayari huko angewahi kusaga na maana angerudi mapema. Alafu nyingine tulikuwa tuna endelezo ya kuunga mageti ili tufunge vizuri, pengine hata majumbani kuwepo na mageti, lakini tulishindwa kufanyia kazi, umeme tulikuwa hatuna.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa.
Na sisi tutashirikisha zaidi